Habari za wakati huu mwanafamilia wangu. Najua kichwa cha habari hii kitakushangaza au hata kitawashtua wengine. Lakini yote kwa yote, hapa ndiyo sehemu sahihi kabisa na pekee ambayo tunapata fursa ya kuzipata habari zote za ukweli na kwa wakati kabisa pale tu zitokeapo. Lakini vile vile hapa pia tunapata fursa ya kudadavua, kujadili, kupata maoni ya watu mbalimbali na kubadilishana mawazo pia kupitia comment ambazo mnaziacha hapo chini. Pia mtazamaji wangu, nitumie nafasi hii adimu kabisa kukukumbusha kusubscribe kwa wale ambao bado hawajasubscribe ili wasio wanapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Alright, kwenye masuala ya kisiasa nchini Tanzania hasa kwa sasa hivi ni mwaka 2020, mwaka ambao ni mwaka wa uchaguzi mkuu nchini kwetu. Ikiwa ni mwaka tutakaopata fursa ya kuchagua rais, wabunge na madiwani. Vile vile tunaweza kusema kuwa huu ndo mwaka ambao Watanzania tunaenda kuunda serikali ya miaka 5 ijayo, yaani 2020 mpaka 2025, kwani rais tutakayemchagua ndiye atakayeenda kukaa kuunda serikali yake kuanzia baraza la mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa na kadhalika. Hivyo huu ni mwaka muhimu sana kwetu. Mwaka huu kwenye masuala ya kisiasa, swala ambalo limekuwa gumzo na likijadiliwa sana sehemu mbalimbali lilikuwa bado ni lile la Bernard Membe kufutiwa wanachama kule Chama cha Mapinduzi CCM. Ambapo kwa uchache tujikumbushe ni kwamba Membe alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi muda mrefu sana, ambaye amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama kwa miaka mingi kupitia tiketi ya chama hicho cha CCM, na pia amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje ya Tanzania kwa kuchaguliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwaga madarakani kipindi hicho. Lakini hivi majuzi tumeona kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ikimfutia wanachama Bernard Membe kwa madai kuwa ni kama amekuwa mwanachama mkaidi, kwani alikuwa akikosea mara kadhaa mpaka kufikia kupewa onyo kali kabisa, lakini bado amekuwa hajirekebishi. Sasa kufuatia hilo, Bernard Membe ambaye alitamka kuwa alikuwa na nia ya kugombea nafasi ya urais, amewafanya watu mbalimbali wamekuwa wakitoa macho na kutega masikio kuona je, Membe baada ya kufutiwa wanachama CCM atajiunga na chama gani kingine cha kisiasa? Hilo likiwa bado vichwani mwa wengi, pia tukaona baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa kuongea kumhusu Membe, ambapo tulikwisha muona kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe akimpongeza na kumwambia nia yake haifi kwa yaliyotokea, bali ndo huenda ikachipua zaidi. Alimkaribisha ACT Wazalendo. Vile vile Maalim Seif naye aliongea na kumkaribisha ACT Wazalendo. Upande wa NCCR Mageuzi tulimwona pia kiongozi wa chama hicho Mheshimiwa Mbatia akisema kuwa chama ni wanachama na wao wako tayari kumpokea mwanachama yoyote mwenye lengo chanya la kufanya demokrasia. Vile vile hata kwa upande wa chama alichofukuzwa Membe, chama cha CCM, hivi majuzi tulimuona katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ali akisema ana imani Membe atarudi CCM, yeye akiwa hai au hata kama akiwa ameshatangulia mbele za haki. Na vile vile alijazia kwa kusema anasubiri barua ya Membe ya kuomba msamaha na yeye kama katibu mkuu ataisain na kumpokea. Siku hiyo hiyo katibu mkuu wa CCM pia alisema wana CCM wasisherekee Membe kufukuzwa CCM, kwani kwao kumpoteza mwanachama mmoja ni msiba. Na akasema sherehe kwao ni kumpokea mwanachama mpya au aliyerudi kundini. Tena wanaandaa sherehe ya kumpokea Mheshimiwa Frederick Sumaye kama walivyoandaaga sherehe ya kumpokea Edward Lowassa.
Sasa kwa upande wa Chadema tumeona Machi 5 mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ameongea, na aliongea juu ya Membe kujiunga Chadema, ambapo yeye alisema wao wanafanya demokrasia na ni haki ya kikatiba kwa Membe kujiunga na chama hicho kama akipenda, ila kikubwa wao wanaangalia, je, ana itikadi ya kweli, kwani wamechoka kuchezewa kama ilivyotokea kwa Lowassa, na pia wamejifunza mengi. Tumsikilize kwanza hapa Freeman Mbowe, alafu nikumalizie mjadala huu.
Sisi kama unavyojua hatufanyi maamuzi yetu bila tafiti, kwa sababu ni kubali tu ukweli tu kwamba chama chetu ni chama cha siasa, kinaweza kupokea wanachama kutoka vyama mbalimbali na wengine hata wasio na vyama, pengine wakaanzia wanachama wao ndani ya Chadema kwa mara ya kwanza. Tuko tayari kuwapokea, maana chama kinakuwa kwa kupata wanachama. Na inawezekana sana katika siasa alikuwa adui yako jana, leo akawa mwenzako. Hayo mambo yanawezekana sana, lakini ni ukweli usiopingika vile vile kwamba chama chetu kimepata faida na hasara za kuchukua watu kutoka Chama cha Mapinduzi. Tume experience baada ya 2015 mpaka 20 tumejifunza mambo mengi sana kuhusu kubeba wanasiasa ambao hawaijui itikadi yenu, hawaamini katika itikadi yenu, hawaamini katika malengo yenu, lakini pengine wanaangalia maslahi yao ya muda mfupi. Tume experience hiyo hali hiyo, na ni kiri imetupa somo la kutosha. Kwa hiyo hatuna haraka ya kumpokea kada yote wa chama chote cha siasa. Panapojitokeza kweli kuna mtu anataka kujiunga na chama chetu, hatuna sababu ya kumkatalia mtu, lakini tunaweza kumpokea mtu tukamweka katika uangalizi. Yako mambo mengi yanaweza kuzungumzika kutokana na haiba ya mtu. Nisingependa kwenda kwenye mjadala wa Mheshimiwa Membe kwa sababu yeye naye ni Mtanzania, ana haki ya kujiunga na chama chetu akiona kinaweza kikakidhi matamanio yake ya kiitikadi. Sasa hilo mimi sijui, maana sijui misimamo yake ya kiitikadi. Na nisiwe mpiga ramli kwamba labda labda labda, hapana, nisizungumzie ramli. Nasema tutakuwa waangalifu sana katika kupokea wanachama ambao wametoka kwenye vyama vingine vya siasa kwa sababu ya experience ambayo tumeipata kwa miaka michache iliyopita. Kwamba watu wana vyama wengi si kwa sababu wanaamini katika mnachokiamini, ila unakuta wanaona pengine kuna fursa ya maslahi fulani. Sasa hatuwezi kuongozwa na maslahi pekee, lazima tuongozwe vile vile na malengo makubwa ya kitaasisi.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyoyasema Freeman Mbowe, ambapo pia tumemsikia akimkaribisha Membe kwa kusema Membe ana haki ya kikatiba kujiunga nao. Ambapo sasa kama mwanzo nilivyokuambia, lengo la kukuletea hii hapa ni ili pia na sisi tupate fursa ya kuchangia maoni yetu hapo chini kwenye sehemu ya comment. Watu wengi wameamini kuwa vyama vya upinzani vimeonyesha uoga kupokea mtu kutoka CCM, huku baadhi wamekuwa wakihisi huenda ni mchezo unaochezwaga kipindi cha uchaguzi ili kuzidi kuvidhoofisha vyama hivyo. Alafu baadaye mwanachama huyo anarudi nyumbani kama Lowassa, Sumaye na kadhalika. Wewe una lipi la kusema juu ya hilo? Na kama Membe amefukuzwa CCM kihalali, unahisi chama gani kinamfaa kujiunga kwa sasa? Ajiunge Chadema kama alivyokaribishwa na Mheshimiwa Mbowe, au arudi CCM akaombe msamaha kama Dr. Bashiru Ali alivyosema, ana imani siku moja atarejea nyumbani? Wengi tunaamini Membe akirejea CCM atafanyiwa sherehe ya mapokezi kama alivyofanyiwa Lowassa. Lakini vile vile wengi wanaamini pia Membe akijiunga Chadema atafanyiwa sherehe kubwa pia ya mapokezi, kwa sababu yeye ni mwanasiasa mzoefu na pia aliyekwisha shika nyadhifa kubwa kabisa. Sasa kwa upande wako wewe unaona sherehe ya mapokezi ya Membe iwe upande gani? Arudi CCM au iwe kule Chadema alipokaribishwa na vyama vingine mbalimbali? Niachie komenti yako hapo chini, mwanafamilia wangu wa Limo Media. Mimi ni Ines Kasese, asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.